Miaka yote tunafanya kazi lakini sio kama hii.
Kila kitu kipo wazi. Okay, lakini cha kushangaza ni kwamba bado
Na sentimita zinaonekana zimekaa sawa, lakini mtoto hatoki.
Yes, leo ni December 6 of course. Mwaka unazidi kukatika namna hiyo hapo. Karibu sana kwenye Info Entertainment. Mimi naitwa Motero na hii ni Global TV. Sasa baada mtu mzima DULLA MAKABILA siku ya jana, ni masaa kadhaa tunapozungumza na wewe, alikuwa ameposti kupitia kwenye page yake ya Instagram kutangaza hali ya hatari kwa wasanii, ambapo alikuwa ameandika tangazo kwa msanii yeyote yule kuanzia singeli, bongo flava, hip hop. Kama unajijua una video yako, toa sasa hivi. Siku si nyingi nitasimamisha nchi na kuvunja rekodi ya pita huku. Unaona mzee wangu, sasa kuna kitu ambacho alikuwa amekiposti DULLA MAKABILA masaa kadhaa tu, yani 17 18 hivi kuanzia siku ya jana. Baadaye Dulla akavumilia bwana, akabidi aachie kionjo cha ngoma yake mpya ambayo ameitangaza siku ya leo jioni saa 1 kamili ataiachia hiyo ngoma. Na vile vile kama kawaida yake amesema ni mwendo wa movie, yani movie ya pita huku inaendelea. Akawa ameandika pakasema kesho saa 1 kamili jioni na waletea movie ya singeli. Hapa akawa amewatagi washikaji ambao wamefanya hii kazi. Ikawa nimecheki pia na comment za washikaji kadhaa hapa, mastaa kibao nimeona wamepita nazo hapa baada ya kuona hii kionjo cha hili goma la DULLA MAKABILA jipya mzee wangu, na ametangaza kufunga nchi tena kama kawaida yake. Tuone itakuwaje. Nimeona Whozu kama kawaida yake, mzee wa movie pia Whozu amehusika hapa, amesema sasa je, akawa ameweka vimoji vya moto pale Vanilla, sasa itakuwaje mkuu? Beka Flavour pia akasema hii kali sana, naijua Dulla, ila usitoe kesho, subiri subiri kwanza, maana mzee wa Bwax naye anatoa mashine yake, naijua pia yuko na kijana kutoka kule ambako ngoma zao hazifeligi. Bana, akaja pia hapa nimeona Ndalo, usipoachia kesho mimi na posti maana ninao. Oh, DULLA MAKABILA akaja akacheka tu hapa. Kusa akasema dude langu ili hapa. Okay, DULLA MAKABILA akaja akacomment pia akasema wimbo wa taifa mzee wangu. Kwa hiyo kuna comment nyingi sana za mastaa ambao wamecomment kwenye hiki kitu ambacho DULLA MAKABILA amekitangaza kukiachia. Yani amekiposti tu kionjo cha video. Ukiangalia ni video fulani hivi hapa inaonekana kuna mama hapa yuko kwenye zile ward za wanawake, yuko hoi taabani, na madaktari kuna kauli hapa wanazungumza kwamba wameshindwa kutokana na namna ambavyo.
Miaka yote tunafanya kazi lakini sio kama hii.
kila kitu kipo wazi. Okay, lakini cha kushangaza ni kwamba bado
Na sentimita zinaonekana zimekaa sawa, lakini mtoto hatoki.
Ndio hivyo, tusubiri video nzima na ngoma yenyewe nzima, tutakuja kuelewa zaidi kile ambacho kimehusika ndani. Lakini tutamwona mama anakimbizwa na anawaishwa kwenye ward hapa na madaktari wanahangaika kumshughulikia. Huyu ni mama mjamzito, kwa hiyo walikuwa wanahusika katika swala zima la kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwenye kumtoa mtoto. Unaonaje kuhusiana na hiki? Mimi nakuachia kionjo cha hiyo ngoma, alafu nawe dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Motel, hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Chao chao, mimi naomba mpaka baadaye mzee wangu.
Shangaa jamani, miaka yote tunafanya kazi lakini sio kama hii.
kila kitu kipo wazi. Okay, lakini cha kushangaza ni kwamba bado.
Na sentimita zinaonekana zimekaa sawa, lakini mtoto hatoki.
Ah, jamani nije, nauliza nije.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.